Hatimaye ndugu zake wa karibu na marafiki zake wa karibu Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Juma Lokole pamoja na Aristote, wameweza kutoa matamko yao, na Aristote ni mnukuu tu labda moja ya vitu ambavyo alikuwepo anaongea. Ameongea mambo mengi na vyote nitakupa hapa kitu gani ambacho alichokuwepo ameongea. Kwanza kabisa ameanza akisema kwamba kitendo cha kuweza kwenda kumwattack mama Instagram, hicho kwanza kabisa kimewakasirisha sana na kimewaboa. Maanake wanaamini kwamba Tanasha Donna namba ya Mama Dangote anayo, alifahamu hata kama kuna tatizo litakiwa ampigie simu aweze kuongea naye tu kistaarabu. Ile kitendo cha kwenda Instagram na kuanza kumblock, hivyo ni moja ya vitu ambavyo Aristote anasema vimewakera sana. Na Juma Lokole na yeye pia akaongezea pia kwa kusema kwamba kwanza ni kitendo ambacho amekifanya Tanasha Donna ni sawa, amevunja heshima, yani amemvunjia heshima mama mkwe wake. Yani hata kama kulikuwa kuna tofauti kubwa kiasi gani, hakupaswa kwenda kureact kama ambavyo amereact. Akakubali kwamba sawa, wenyewe amewablock, wengine ameweza kuwablock, ameunfollow, it's okay. Lakini kitendo cha kwenda kumblock mama yao na bado akaendelea kumwattack kwa baadhi ya maneno ambayo ni ya vijembe, hicho kitu kwao kinasema kimewakera sana. Basi Lokole naye akaongea kwake akasema kwamba kwa sasa hivi kwamba wenyewe bado hawajaanza kutoa matamko yao, wanamsubiria Diamond ambapo atakapofunguka na kuanza kuongea ndipo wenyewe watakapoanza kutype. Wanakuambia watatype, maana huko Instagram wataandika, wana magazeti, na anakuambia kwamba mtoto mzuri tayari kumbe yupo, ambaye Diamond sasa hivi ndio huyo mtu ambaye atakuwa anatoka naye, lakini hawako tayari kuweza kumsema hasa ni nani, ila watakapopewa go ahead na bosi wao, basi wenyewe wataweza kukaa na kuanza kulizungumzia hilo swala. Kwa sasa hivi wanasema liko chini ya gazeti. Vitu vingine ambavyo tu wamejaribu tu kujaribu kumponda Tanasha ni kwamba wanamwambia kabisa kwamba aliyempandisha ndio atakayemshusha, na kwa kuprove hilo wanajaribu kwamba kumwambia kwamba kwa sasa hivi wajaribu basi kutoa nyimbo, alafu tutaenda kuangalia, je, itafanyaje, itakimbiza hiyo ngoma au itakuwaje? Hicho ndo kikubwa ambacho kipimo chao kwa sasa hivi. Wanasema kwa sasa hivi tu atoe nyimbo, alafu atakapotoa nyimbo basi tutaprove kama yeye ni mkali au itakuwaje. Ila wanaamini kwamba aliyempandisha ndiye atakayemshusha, maanake wanaamini kwamba Tanasha Donna alikuwepo tu anatembelea nyimbo ya Diamond. Ila tu onyo ambalo naendelea kumpa mara kwa mara na wanalirudia ni kwamba asijaribu kumwattack bosi wao, kwani atakapomwattack atakachokikuta hatoamini. Na wanakuambia kwamba sasa hivi Diamond Platnumz yuko katika level nyingine, yani hastahili kabisa yani kudate na Tanasha tena. Mwenyewe anakuambia kwamba sasa hivi yani inabidi Diamond Platnumz anawaza kudate na kutoka kwenye familia kina Kim Kardashian huko, akina Khloe Kardashian. Kama unavyofahamu nikizungumzia Kim Kardashian, Khloe Kardashian ni moja ya msanii maarufu sana nchini Marekani ambaye kwa sasa hivi Kim Kardashian anadate tunafahamu na Kanye West. Sasa ndo anamcompare Diamond kwamba anaweza kwenda kuchukua demu anayetoka katika familia ile ya kina Kim Kardashian, wala dogo zake akina Kim, dada zake akina Khloe, wale ndo watu ambao kwa sasa Mondi anaweza kutoka nao, na si tena kwa kina Hamisa Mobetto au akina nani huyo Tanasha Donna. Anakwambia sio level zake tena kwa sasa hivi. Na tulipojaribu kuwauliza kuhusu Diamond kuweza kurudiana na mama mtoto wake wa zamani ambaye aliwahi kumshirikisha akawa video vixen wake katika ngoma ya Salome, walikataa kabisa, wakakwambia kwamba ni mtu kama huyo kwa sasa hivi hana hadhi wala hahitaji kabisa hata kumsogelea Diamond karibu, maana amemwacha mbali sana. Anakwambia sasa hizi wanachofanya tu ni kusubiri tu huyo mtoto aweze kutangazwa, na wenyewe wanakwambia wanamfahamu, wakajaribu kutupa sifa kadhaa wakidai kwamba ni mtoto mmoja mzuri sana. Na walipojaribu kuulizwa vipi endapo ikatokea kwamba Diamond Platnumz akasema kwamba anarudiana na Tanasha Donna, je, swala hilo wakalichukuliaje? Walichodai ni kwamba kama bosi wao au sio, wanamuita bosi au sio, kwamba akitokea akasema kwamba mtoto hajazingua, wako fresh, hawezi kurudiana naye, anakwambia na wenyewe wanarudi online kama kawaida. Kwa hiyo wenyewe ni kama vile bendera wanafuata upepo, wenyewe wanakwambia kwamba bosi atakachosema na wenyewe ndio kitakachokuwa. Anakwambia kwamba bosi siku zote anuniwi. Kwa hiyo kama bosi atakubali adeti na Hamisa Mobetto, anakwambia na sisi kama kawaida tunarudi online, hatuna neno. Ila kwa upande wa Tanasha anakwambia kwamba Tanasha yule sasa hivi ni chui, alikuwepo tu, alikuwa anaficha kucha, wenyewe wanakuambia hivyo. Sasa hizo wameshaanza kufunguka mdogo mdogo, japo wenyewe wanakuambia kwamba hawajamuamulia kuweza kumfungukia magazeti na kuenda Kutype Instagram, ila nakwambia tu yule alikuwepo ni chui anajaribu tu kuficha kucha zake, na sasa hivi wanatuahidi kwamba sasa hizi ndo kucha zake mtaziona vizuri, maana toka amekuwa na Diamond kwanza alianza kuwa na mambo mengi kabisa. Wanakwambia kwamba first day au mara ya kwanza kabisa wanaanza kumuona Tanasha Donna, wanakwambia kwanza alikuwepo haimbi, yani alikuwa hafahamiki, hajulikani, ila tulishangaa tu baada ya kuanza kudate na Diamond, mara akawepo anataka naye aingie studio arekodi. Kitu kibaya zaidi kilichokuja kuwakera wenyewe, wanakuambia huenda pia ndo sababu iliyopelekea mpaka mahusiano yao kuvunjika. Wanakuambia kwamba Tanasha ilifikia stage akawepo anataka kila Diamond tour ambayo anaenda naye awe anaenda, na isitoshe, na kama itoshi zaidi wenyewe wanakuambia kwamba alikuwa anataka awe naye anapanda jukwani. Kwa hicho ni kitu ambacho kiliweza kuwakera sana, wakaona huyu mbona sasa analeta habari ambazo wenyewe hawazipendelei. Inakuwaje tu mtu unakuja tu from nowhere, tumekutoa sisi, alafu unataka bosi akipiga show hata kama wewe hiyo ngoma hauhusiki, unataka upande jukwani. Kwa hizo ni moja ya sababu ambazo zilizofanya kwamba Diamond Platnumz hawezi kumpunguza Tanasha. Wakati huo Aristotle naye analalamika, anakuambia toka ili sakata lilivyoweza kutokea, yani watu wengi sana walianza kuwaataki wakiwaambia na nyie pia huenda ni wachonganishi kwa namna moja ama nyingine. Na Aristotle akawa anasema kwamba yani mpaka dakika hii ambavyo tunaongea, anakuambia kwamba yani Instagram ameblock watu, imefikia stage mpaka Instagram wenyewe imebidi wamzuie Aristotle kuweza kulike wala kucomment, yani hawezi kulike wala kucomment. Na huku na kule wenyewe wanachokuambia wanajiita kwamba yani wenyewe ndo kamati ya fitna pale WCB, yani wenyewe ndo kamati ya fitna. Kwa hiyo inapotokea masuala yanayohusiana na fitna ni lazima wahusishwe, na sisi tukasema ngoja tupige nao story ili tuweze kuwaletea na nyie watu wetu kitu gani ambacho hasa kimejiri. Kwa hiyo hicho ni moja ya vitu ambavyo wameongea leo, ambapo walipokuwa wanasema kwamba Diamond bana mtoto mzuri tayari yupo, wanachosubiri tu wanasubiri go ahead aweze kuwaambia sasa jamani, tamko limetoka, ili na wenyewe kama kamati ya fitna waweze kuongeza vitu vyao. Na waliweza kuongezea pia maneno mengine, wakasema kwamba kwanza kwa muda ambao huu sasa hivi Tanasha Donna hawezi kwenda studio nzuri ambazo alizokuwepo anakwenda kipindi alipokuwa kwenye mahusiano na Diamond. Akasema mbona tulipojaribu kuuliza kwamba mbona saizi anakwenda kwenye studio nzuri, akamwambia wewe angalia tu studio ambayo amekwenda iko low quality, ni tofauti na studio ambazo alizokuwepo anaenda kipindi kuna Diamond. Anaingia kwa kina Lizer Classic, anakwenda kwa kina Estukizi. Hiyo ni baadhi ya mifano ya studio alizokuambia kwamba jamaa alikuwepo akimpeleka Tanasha. Ila angalia saizi wanakuambia saizi anaenda kwenye studio, producer anakula chips kavu, yani anakwenda kwenye studio ambayo haina viwango ambavyo wenyewe walikuwepo wakitarajia. Kwa hiyo kama mtoto Tanasha ameanza kupoteza mdogo mdogo, lakini Tanasha Donna mpaka dakika hii bado hajaanza kuwajibu, na atakachowajibu atakachoongea, sisi kama kawaida yetu tunakupa watu wa kwanza kabisa kuweza kukuletea info ni kitu gani ambacho kimejiri na kitu gani ambacho kimetokea. Tunakuletea ni full picture mwanzo mwisho. Na hawakuishia hapo tu, wakasema pia kwamba wakati hayo yote akiwa yanaendelea, mzee baba Diamond yeye hana habari, yani ndio kwanza jamaa yuko busy na tour yake, ambapo kwa sasa hivi tunajua yuko katika nchi moja huko za barani Asia, huko Mauswisi wapi, ndo anapiga tour zake za Ulaya, yani hana habari mchizi, fuli kupiga picha na kombe la dunia nini. Tumeona anatupostia video yupo anacheza karibu na kombe la dunia, alienda kulitembelea ndo makao makuu ya FIFA kule. So jamaa yani hajakaa bado kuanza kuzungumzia, japokuwa hivi karibuni alivyokuwa na kikao na waandishi wa habari, kama utakumbuka, wakati anaenda kufungua masuala ya Color Paint, tulijaribu kuweza kumuuliza, kumchokoza chokoza, lakini Mondi alikuwepo amekaza kidogo, hakuweza kuwa mrahisi kuweza kutufungukia hasa ukweli ni kipi hasa kinachoendelea, japokuwa alituahidi kwamba alisema tuendelee kutulia, atakuja kutueleza yani kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na sisi kama kawaida hatuchoki kusubiri, tunaamini kwamba mzee baba atakaporudi kila kitu kitakaa sawa, au huenda hata akiwa huko huko bado anaendelea na tour, chochote kinaweza kika happen, na maanisha chochote kinaweza kikatokea, anaweza akatujuza hasa ni kitu gani ambacho kinafuata sasa, na maanisha shemeji yetu ni upi hasa. Japokuwa kuna tetesi tulishawaambia kwamba tetesi zilizopo ni kwamba kuna mtoto mmoja kutoka Oman ambapo akina Diamond walienda kutembelea kwenye familia moja hivi ya kishua sana walialikwa, ndio inavyosemekana kuna huyo demu ambaye anatoka katika familia hiyo, ndo Diamond atakuwepo kwa sasa anatoka naye. So all in all, sisi tunaendelea kuyasubiri hayo mambo yatakapotokea, sisi tunakuwa tunawajuza hapo. Mwishoni tu kwa kumalizia, nikukumbushe kwamba hapa kupitia Jamjicho TV tutakuwa tunakuletea story mbalimbali, taarifa zinazokuwa zinatokea na matukio tofauti tutakuwa tunakupatia. Kikubwa tu ni kwamba tunakuambia stay with us.